Mwisho, Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie nikikuombea uwe na afya njema na uwe mnyenyekevu. Lakini pamoja na madaraka hayo makubwa ulionayo, usikubali kamwe kulinganishwa na Mungu kwa namna yoyote ile, siku yoyote. Usikubali. Namkumbuka sana hayati Benjamin Mkapa. Najua huko mlikuwa mnazoea mtukufu rais, mtukufu rais. Alifika mahali akawa mkali kabisa, mtukufu ni Mungu tu. Naomba hilo liwe neno kwako. Basi nakuombea Mungu akusaidie kukuza upendo kati ya Watanzania unaotuongoza, ukuze haki, nayo haki izae amani na utulivu na kukuza demokrasia katika nchi yetu. Ukuze upendo na mshikamano wa Watanzania ili hatimaye utumishi wako utukuke na kuacha alama itakayonenwa kwa vizazi vingi. Mungu akujalie hekima na uvumilivu wa kusikiliza hata yale yanayokera masikio yako. Unajua sisi watoto wako wengine tuko wakorofi. Mungu akujalie tu hekima na uvumilivu, na hasa pale unapokuwa ni ushauri wenye nia njema ya kulijenga taifa letu liendelee kuheshimika ndani na nje ya mipaka yake. Mheshimiwa Rais, nirudie tena, asante sana kwa kufika, kwa kutuheshimisha namna hii inavyopendeza sana. Natanguliza tena shukurani kwa kutusaidia katika hayo niliyokuomba na kutakia utumishi mwema na baraka nyingi za Mungu. Karibu tena Ngara.
Katika kufunga hotuba yako umeniasa mambo ya kukataa kutukuzwa, nami nataka nikuahidi mbele ya umma huu kwamba hiyo si tabia yangu, na ninajitahidi kujishusha niwe sawa na wengine, maana utumishi huu kama mipango ya Mungu ilivyo, ameniweka hapa niwatumikie na sio nijitukuze kwenu. Kwa hiyo nitawatumikia na nitajitahidi kujishusha, lakini pia nitajitahidi na Mungu anisaidie kuwa na hekima na uvumilivu na niwe na sikio la kusikiliza yale yanayosemwa na wengine. Nakushukuru sana Baba Askofu kwa maneno haya.
Swahili Villa's in the building. Let's go! Yeah. Tuko live hapa.